Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa fakam ata kam latafa wassalatu wassalamu ala Mustafa, amma ba'd. Naam, hii aya katika sura al-Baqara, innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina, hakika waliomuamini Allah, walioamini na Wayahudi na Wanasara na Wasabai. Waulama wa tafsiri wako na maneno kuhusu hao jamaa, ni kina nani hao? Watakaomwamini Allah na siku ya mwisho wakatenda vitendo vizuri, wana ujira mbele ya Mola na hawatakuwa na hofu yoyote wala huzuni. Hii aya tafsiri zake ni tatu kutokamana na aya zingine na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maneno ya Allah ni wahi, havipingani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ingelikuwa kama hiyo Qur'ani, ingekuwa kama wahi haukutoka kwa Allah, ukiona mgongano na ikhtilaf, kwa hiyo vigongani. Tafsiri ya kwanza ni wale Wayahudi ambao waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anasema walladhi nafsu Muhammad biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake, la yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun thumma la yu'minu bi illa kana min ahli nar, au kama qala Rasul sallam, hatonisikia mimi Myahudi au Mnaswara asiniamini isipokuwa atakuwa mtu wa motoni. Kwa hiyo Myahudi ambaye hajamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au Mnaswara, lakini akamwamini Allah na siku ya mwisho, huyo ataingia peponi bila shaka. Ikiwa alikuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi bila shaka. Ikiwa yuko katika huu wakati ataulizwa maswali, akiweza anaingia peponi siku ya Kiyama. Qala Allah, Allah anasema kwenye aya nyingine, ya ahla alkitabi qad jaakum rasuluna yubayinu lakum ala fatratin min ar-rusul, enyi watu wa kitabu, mmejiliwa na mtume wetu anakuja kukubainishieni, palipita kipindi kikubwa hamjapata mtume, hamjamjua huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hivi sasa amekuja kuwabainishieni, inabidi mbadilike yale mliokuwa zamani, achaneni nayo. Kwa hiyo wale Wayahudi waliokufa katika kipindi hawataingia motoni kwa sababu hawakumsikia Mtume swalla sallam. Na miongoni mwao yupo ule Waraka ambaye kwa wakati wa Mtume swalla sallam, Mtume alipopata wahi, Jibril alipomjia pangoni, wakamfuata akamwambia, bana, huyo ni Namus, alikuwa anamjia Musa. Akamwambia Mtume swalla sallam, watakufukuza watu wako. Kwa hiyo Myahudi, Mkristo wote mwenye amemwamini Allah siku ya mwisho, kumwamini Muhammad swalla sallam akabaki kwenye Uyahudi wake kwa sababu hajamsikia Muhammad, huyo ataingia peponi. Huyo ni wa kwanza kwa hizo aya na hadithi. Wa pili, yani hao ni wawili, wa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wa baada. Wa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ambaye ataingia peponi, wa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hakumsikia, huyo atapewa mtihani. Au ni wawili tumemaliza. Watatu ni Myahudi ambaye alimwamini Allah na siku ya mwisho. Myahudi ambaye alimwamini Allah na siku ya mwisho akawa Muislamu ndiye ambaye anaingia peponi. Kwa hiyo hii aya ya kusema kwamba hakika Myahudi na Mnasara na wakimwamini Allah na siku ya mwisho ataingia peponi, hii inakusudia kabla ya slimu alikuwa anaitwa Myahudi, kwa sababu Wayahudi ambao wameslimu, kwa sababu walikuwa ni Wayahudi wakaendelea wanaitwa ni Wayahudi kwenye minasaba fulani au kwenye matokeo fulani yakihitajika. Mfano Abdullah ibn Saba, Abdullah ibn Saba huyu ni sahaba Mtume, afwan, Abdullah ibn Salam, Abdullah ibn Salam wakati aliposlimu walikuwa kwenye hadithi wakimtaja wanasema Abdullah ibn Salam kana yahudiya fa aslam, alikuwa ni Myahudi akasilimu. Na hata Safiya bintu Huyai mke wa Mtume sallam, kuna wakati walikuwa wakimwashiria hivyo kama ni Myahudi. Wakina Aisha wanasema ghalabatna hadhihi alyahudiyatu ala rasulillah. Aisha aliwahi kusema huyu Myahudi ametushinda mapenzi kwa Mtume, na alikuwa shaslimu, Safia shaslimu, lakini Aisha akamwita Myahudi.
Kwa hiyo Myahudi ambaye atakayemwamini Allah na siku ya mwisho, maana yake akawa Muislamu, akatenda vitendo vya Uislamu, wa amila salih, amila salih ni kusali na kusoma, maana yake alimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo ndio anaingia peponi. Lakini Myahudi ambaye atamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama hajakuwa mshirikina, maana mpaka Wayahudi ambao sio washirikina, hata pale Madina walikuwepo, yeye bado angali kwenye dini yake ya Kiyahudi, lakini hafanyi shiriki, huyo ni kafiri. Huyo hatoingia peponi. Kafiri yoyote hatoingia peponi, kama jinsi Allah alivyoashiria na alihakikisha kwenye aya nyingi kwenye Qur'an, akasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha, ambao waliokufuru makafiri wa ahli kitabu, Wayahudi na Nasara, na washirikina wale ambao sio Wayahudi na Nasara, wale Waarabu. Hiyo ni dalili kwamba kuna Wayahudi na Wakristo sio washirikina, wale wenye hawaabudu Yesu, hawaabudu kiumbe, wanaabudu Allah, wanasema kama Yesu ni mtume wa Mungu, au ni wakafiri, ni makafiri lakini sio washirikina. Ndio maana Allah akasema innal ladhina kafaru min ahli kitabu wal mushrikina fi nari jahannam, wataingia motoni hao. Wakimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataingia motoni. Allah akasema kwenye aya nyingine inna dina inda Allahi alislam, hakuna dini mbele ya Allah isipokuwa ni Uislamu tu, hakuna cha Wayahudi wala cha Wakristo. Na sehemu nyingine Allah akasema man yabtaghi ghaira alislami dina fala yuqbala minhu, atakaye tafuta dini kinyume na Kiislamu, atakaye tafuta dini kinyume na Uislamu hatokubaliwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo Wayahudi ambao wataingia peponi hawa sampuli tatu. Myahudi ambaye alikuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa si washirikina, wanafuata dini ya Yesu, wako hao wanafuata dini ya Musa jinsi ilivyokuwa haijabadilishwa, na Wakristo ambao wanafuata dini ya Yesu au ya Isa wakaielewa, hawakuibadilisha kama wale Ashabul Kahf. Ashabul Kahf walikuwa wakati kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya maana yake walikuwa kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wanamfuata Isa na walikimbizwaga na wakaingia pangoni kwa sababu walitaka wamwabudu Yesu kama jinsi alivyofundisha Paulo, wenyewe wakakataa. Hao ni wanaswara ambao si makafiri, si maswara ambao sio washirikina, walikuwa itakidi kama Yesu ni mtume sio Mungu, wanakataa, na ndio sababu walifungwa, walitaka kufungwa wakakimbia wakaingia pangoni, Allah akawastiri. Hao ni sempuli ya kwanza wataingia peponi katika hii aya. Sempuli ya pili ni ambao wako wakati wetu huyu hawajamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawajasikia Uislamu. Hao ndo na wenyewe wataingia peponi baada ya mtihani. Na sempuli ya tatu ni wale ambao walikuwa ni Wayahudi wakasilimu. Na nikupa dalili chache na pako zingine nyingi za ambao walikuwa ni Wayahudi au Wakristo wakasilimu. Wanaweza wakaitwa kama ni Wayahudi au Wanaswara kutokana maana na bi'tibari makana, kutokana na jinsi walivyokuwa. Na kwenye Qur'ani aya nyingine Allah akawaashiria hivyo, akasema akawaita Wayahudi akasema latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Utawakuta wenye kuwachukia Waislamu sana Wayahudi na washirikina, utawakuta wenye kuwapenda Waislamu ni Wakristo. Kisha Allah akaporomosha hizo aya hapo mpaka afikia kuwasifu akasema, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna amanna billah. Unasikia katika suratul Maida. Wakisikia aya ambazo ameshushiwa, wakisikia aya wa idha sami'u ma unzila ila rasul, wakisikia aya aliyoshushia Mtume sallam, utawaona macho yao yanaburudisha machozi. Kwa nini Allah? Wanafika wanasema tunaamini. Maana walikuwa ni Wayahudi, walikuwa ni Wakristo, lakini kuamini kwao kukawatoa kule katika Ukristo na Uyahudi. Mpaka hapo tutakuelewa inshallah. Allah.